Sisi ni Wakenya tukiwa sisi wote, na Kenya ni moja, lakini hiyo ya mwisho, jina naitwa Charles Karweni na mimi ni mkaaji wa Starehe na ward ni CBD. Nataka kusema hivi, sisi wananchi ndio huwa tunapea hawa watu kazi, na kazi yenye tunawapeaga ya kwanza, bunge kwa saa hii inatake hiyo jukumu, lakini kuna kitu moja nataka kuuliza. Ile ya saa hii ya kwanza yenye tuliwapea wametupilia mbali, kwanza waingie, hii ndio important sana, na sisi hatukubali hivyo. Tunasema tufanyiwe kazi, na hii motion venye tunaona tumezoea miaka mingi kupiganishwa na hiyo matusi, tukiambiwa huyu ni fulani, huyu ni fulani, na kuongea ukweli, kama ni chama inatawalana pande moja, unapata kila kaunti unapata imetawaliwa na chama fulani, hiyo ingine chama fulani. Hiyo kwa nini hiyo sio ukabila? ODM inakula huko, Mount Kenya maybe inakuliwa na chama ingine, Ukambani ni Wiper. Hiyo sio ukabila. Na kama Kenya ni moja, ungekuwa na chama hizo mbili zinabishana, zile ngumu, zile yani candidate wawili wanabishana na chama tunaona hakuna chama ingine imekula, ndizo chama tu mbili. Kwa hivyo sore na ukabila kwanza tuondoe kando, juu hao ndio wanatuonyeshana sore na ukabila. Na ndio sisi kama Gen Z tunasema hivi, sisi hatuna ukabila, na ndio maana tunasema ni kufa makanga. Kama huyo ataenda, serikali sio mzuri, miaka mingine. Na tunaona enyewe, isipokuwa tu siasa siasa hapa na kule, wananchi wamekuliwa na taabu. Kuna wanafunzi wetu saa hii wa university wanalia juu ya fees. Kuna hii saa hii kitu ya hospitali haifanyi kazi. Saa hii ukiangalia saa hii watoto wetu hawa watu wanaingiaga pale juu ya interest zao, sio interest ya mwananchi. Na sisi tunataka watu wenye wako na interest ya mwananchi, ndio at least hii country ikuwe sawa. Na ndio maana tunasema kama Gen Z, sisi kama ni Rigathi aende, wote waende.
All right, thank you. Does he have time? Imeisha. Okay, thank you, thank you. Haya, sauti ya mzee kutoka Starehe. Pale ile, pale ule kuna shati pale. Ule kuna shati mzee. Haya, ndio. Jina lako na pale unaishi.
Haya, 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 haya. Wakenya oye! Wakenya oye! Mimi mtu wa Starehe Police Center Kenya Polytechnic, na mimi nasema ya kwamba mimi nilianzia huko 2002 Na majina naitwa Peter Maina, na pia mimi nasema ile kitu mimi nasema hii serikali ni sisi tulichagua.
Jina.
Mimi nilikuwa chairman wa Hustler Nation, na nikiwa chairman wa Hustler Nation, sisi ndio tulikuja tukazunguka hii Nairobi mzima, tukaenda Kenya, tukaenda kila mahali. Na mimi ndio nasema ikiwa Gachagua ni mbaya, kila hata Ruto ni mbaya, kufa dereva, kufa makanga. Kitu ya pili mimi nasema, mimi kama pale Starehe, ya kama pale Starehe, nasema ya kwamba kuna kipengele iko pale sisi inatugusa kwa watu wetu wa pale Marikiti. Sisi watu wa Marikiti, sisi kama Starehe tuko na soko yetu. Hakuna haja sisi tuambiwe ati soko.
Ya Mathare North na tulitetea. Kwa hivyo kila mahali na kila soko, every constituency inapaswa kuwa hapo, na hiyo kitu sisi, in fact Marikiti ndio inakuwa soko kubwa ya East Africa, si ya kabila moja, ni ya East Africa. Tunatoa mandizi kutoka Uganda, machungwa kutoka Tanzania, kila mahali. So mimi nasema ya kwamba ikiwa ni kwenda, wacha wote waende. Kitu ya pili, mnasema mambo ya corruption, kuna kipengele pale ya corruption. Mimi nasema ya kwamba hakuna Mkenya hapa ambaye amekuja hapa. Wakati tulikuwa tunazunguka na WilliamRuto, tuliambiwa ya kwamba sisi ni waizi, pesa mpaka ile uko nayo kwa mfuko saa hii ilichekiwa. We check the money, the constituency. Tukiambiwa ati pesa lazima ipunguke, lakini kitu ile tunasema hapa ya kwamba ikiwa wote wameiba, wote waende, kwa sababu huwezi kuniambia hata Bwana Ruto ama our MP unapata ile michango, wanafanya michango kila milioni, mamilioni, mamilioni, na ni wote, hakuna ate mzuri. Ikiwa ni kwenda, wacha tufagie nyumba ikuwe sawa na tuende hivyo. Hiyo ndio kitu ambayo mimi nasema.
Haya, kengele ndio hiyo.
Sawa sawa.
Ako sawa ama amekosa? Si ako sawa? Si huyu mzee ako sawa? Haya, tumetoka pande hiyo, sasa tumekuja pande hii. Nairobi hoye! Kabla hatujaendelea, Mheshimiwa Mwenje, nimesikia Mheshimiwa Mwenje, kuja usalimia wananchi, kuja usalimia wananchi. Oda, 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 wewe nenda.
Hamjambo tena.